Napenda kutumia nafasi hii kwa namna ya kipekee kabisa kuweza kupongeza uongozi bodi pamoja na uongozi wa Benki ya Biashara ya DCB kwa kuweza kufanikisha zoezi la kuuza hisa kwa umma na vile vile leo kuweza kuorodheshwa katika soko la hisa. Tunaamini kwamba zoezi hili kwa kweli halikuwa dogo, lilikuwa na changamoto, lakini mmeweza kulifanikisha kwa ufanisi na kwa weledi. Hivyo tunawashukuru sana na hongereni sana. Mafanikio katika mauzo ya hisa yanadhihirisha imani walionayo wawekezaji kwa benki hii na vile vile kwa masoko ya mitaji hapa nchini. Kwa hiyo kupitia mauzo hayo mtaji wa benki ya DCB umeongezeka kutoka bilioni 16.9 na kufikia shilingi bilioni 26.7 ikiwa ni ongezeko la asilimia 57. Mheshimiwa Waziri, haya ni mafanikio makubwa sana.
Tulishuhudia mabenki mengine yakifunga, tulishuhudia mabenki mengi faida ambazo zilikuwa zikipata zikishuka. Tulishuhudia hata kwenye benki yetu sisi miaka miwili kabla tulikuwa tukiendesha kwa hasara, na tulishuhudia kwamba kabla hujaanza kuuza hisa unapitia michakato mingi. Kwa hiyo michakato imekuja kuisha kipindi tunaelekea Disemba na Januari, ambapo wengi tunafahamu na sisi tulikuwa tukiambiwa kwamba ni kipindi kigumu, lakini leo hii tumefarijika sana na tuna furaha ya kipekee kuona kwamba pamoja na changamoto zote hizo zoezi hili limefanikiwa vizuri sana. Wafanyakazi wa DCB na wenyewe kwa kipekee kabisa naomba kuwashukuru kwa sababu zoezi hili linahitaji umoja. Kuanzia tulipoanza mara ya kwanza tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu, kwa nguvu zote na kwa imani kwamba zoezi hili litafanikiwa, na mpaka sasa hivi nafikiri ni mashahidi. Lakini wito wangu kwa wafanyakazi wote kwamba hili sasa tumepewa deni, watu wamewekeza pesa, wana matarajio na matarajio sio madogo. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo kuhakikisha kwamba hawa wanahisa kama ilivyokuwa hapo awali wanaendelea kufurahi kuwa na DCB. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kuweza kutuamini na kuweza kuwekeza kwenye hii benki. Mheshimiwa Mkapa tulivyokutana naye alikuwa kwanza kabisa kununua hizi hisa. Nikamwambia nashukuru sana mheshimiwa, wewe uliona vision ya benki hii miaka 20 iliyopita. Kitendo cha kuja kununua hisa tena ina maana umeona tena miaka 20 inayokuja. Asante sana.
Nitoe wito tu kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba benki ya DCB ni benki yetu, tuilee. Nashauri kwamba kila mwana Dar es Salaam awe na akaunti huko. Ni watu ambao wanakuwa, hii ndio benki yetu, hii ndio benki yetu. Simaanishi mkaache benki zingine huko, maana msije kapigwa mawe huko, lakini nasema bado hii ni benki yetu. Tukiilea vizuri, we'll be proud with DCB. Kwa hiyo mimi naamini ni wito wangu huo mkubwa kwamba tukiilea vizuri, Profesa, hii ni benki yetu, na siku ya siku ikikua zaidi, matokeo ya faida yatakayopatikana yatakuwa na mrejesho katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Wizara yetu ya Fedha na Mipango inajivunia sana mafanikio ya Benki ya Biashara ya DCB ambayo wamiliki wake wakubwa ni Watanzania wenyewe, hasa manispaa zetu za jiji la Dar es Salaam Pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni historia ambayo mmeiandika. Nimekuwa nikisema wapo Watanzania halali ambao wamemwelewa Dr. John Pombe Magufuli na wanafanya biashara halali, wanatekeleza maono ya Dr. John Pombe Magufuli. Benki yetu ya biashara ya DCB, nyinyi mnaweza mkawa wa kwanza. Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani alisema wazi, Watanzania wanaweza. Na leo nyinyi mmedhihirisha, mmeiandika historia kwamba Watanzania wanaweza. Hongereni sana. Uuzaji wa hisa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Napenda kuwaambia Watanzania ndiyo njia sahihi ya kuongeza mtaji na pia kuwamilikisha wananchi uchumi wao wenyewe. Nawapongeza sana kwa kutoa fursa hii nzuri kuwamilikisha Watanzania uchumi wao, na sasa wao ni sehemu ya benki ya biashara ya DCB. Serikali inajivunia sana uwekezaji wa benki ya biashara ya DCB kwa kuwa ni uwekezaji wa ndani, na uwekezaji huu umewezekana kwa sababu serikali yenu mlioiamini imeweza kutimiza majukumu yake, imeweza kutimiza wajibu wake kivitendo, ambayo ni kuweka mazingira bora ya wananchi wake, ya wageni kutoka nje kuja kufanya biashara Tanzania. Na nyinyi benki ya biashara ya DCB mmedhihirisha kwamba sekta ya fedha bado ni imara na inafanya kazi vizuri, hasa ukiwa umejipanga. Nilifurahi siku ile naulizwa swali pale bungeni, Profesa ulikuwepo. Niliulizwa swali kwamba Watanzania wanakuwa na wasiwasi na sekta ya fedha. Ninawaambia nini Watanzania kuhusu uimara wa sekta ya fedha? Na niliwaambia Watanzania sekta ya fedha bado ni imara, sekta ya fedha inafanya vizuri kuliko wakati wowote ule. Sekta ya fedha ni salama na Watanzania wawekeze kwenye sekta ya fedha. Na leo benki ya biashara ya DCB inadhihirisha maneno niliyoyasema siku 5 zilizopita. Hongereni sana benki ya DCB. Kwa niaba ya serikali yetu napenda kutumia fursa hii kufahamisha umma na Watanzania kwa ujumla kuwa benki ya biashara ya DCB ni mahali salama kabisa pa kuwekeza fedha zenu, kupata mitaji, ajira na pia ni mshirika mzuri wa kuchangia huduma mbalimbali za kijamii. Tunawaona mengi wanayoyatenda. Nitoe rai kwa Watanzania kuendelea kuiunga mkono benki yetu ya DCB kwa kuwa kwanza ni benki yetu ya kizawa inayotekeleza mipango mbalimbali ya serikali yetu, inayoweka kwa vitendo maono ya viongozi wetu wakuu, na pia ina manufaa makubwa kwa mtu mmoja mmoja, vikundi vyetu vya kijasiriamali, vikundi vyetu vya kibiashara na taifa kwa ujumla.